Ndĩmũĩ. Ndamũgeragia mahiga make ndaniona harĩa ũgĩthitũbũkia atĩ njige nyũmba level. Na ndio ndetuaga ta ndĩkuo. Na maigwo nĩ marĩmera nyeki. Ndwarĩte mũtumia ũyũ ndĩihũrĩtie na haha ĩ. There is God in heaven. Haleluya. Kũrĩ Ngai wa kuonekana. Haleluya. Na twahoya mũthenya wa ũmũthĩ tukiuma haha tũkĩna Ngai wa kuoneka. Na rĩu nĩguo Ngai wa kuoneka tũthome Ayubu. To Ayubu nĩonire Ngai wa kuonekana. Ayubu 42. Mstari wake ni wa 5, kisha baadaye nimalizie. Nitasoma hiyo kitabu peke yake. Ayubu anasema hivi, mstari wake hii 42, mstari wa 5. Biblia inasema nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio. Bali sasa jicho langu linakuona. Sasa ni Ayubu alitembea na Mungu na njia mbili. Mbeleni akatembea na Mungu wa kusikia, kisha baadaye Ayubu akatembea na Mungu wa kuonekana. Kitu gani kilifanya Ayubu amuone Bwana? Na tunamenya Ayubu ni yule aliteseka, mali ikamuondokea, watoto wakaondoka, utajiri ukamuondokea. Sasa Ayubu wakati mali ilikuwa imemuondokea, alikuwa tu anasikia Mungu anabariki, Mungu anaponya na Ayubu anagonjeka. Mungu anainua, lakini Ayubu ako chini. Alikuwa na Mungu akusikia, lakini akafika mahali akasema sasa nimeshatembea na Mungu wa kusikia, bali sasa jicho langu linakuona. Kwa hiyo ni kumaanisha Ayubu alikuwa mkamilifu, alikuwa mwenye haki, lakini Ayubu hangetembea na Mungu ambaye ni wa kuonekana, bali alitembea na Mungu wa kusikia. Ni watu wangapi ambao wameokoka hata ikiwa wameitanishwa na Bwana, wakali wanasikia vile Mungu anafanyia watu. Biblia inasema alisema, bali sasa jicho langu linakuona. This is my prayer this afternoon or this evening. Mtu yoyote ambaye ameingia mahali hapa, yule Mungu wa kuonekana, tutoke na Mungu wa kuonekana mahali hapa katika jina la Yesu. Haleluya. Ili tukaweze kumkamata huyu Mungu wa kuonekana, tunastahili tufanye nini? Mstari wa kwanza. Ndipo Ayubu akajibu Bwana. Unajua, baada ya mateso mengi, baada ya majaribu mengi, baada ya kuingiliwa na watu, baada ya mali kutuondokea, vile mtu anaongea ndio inategemea kana kwamba utamuona Mungu ama utamsikia Mungu. Unajibu Mungu namna gani wakati mambo imekulemea? Unajibu Mungu namna gani wakati mambo yako imeshindikana? How do you answer God? Unajibu Mungu namna gani? Biblia inasema ndipo Ayubu akamjibu Bwana. Lazima ujue kubarikiwa kwako hutegemea unajibu Mungu namna gani. Unajua hata kuna wamama wengine hawajui kujibu Bwana zao. Ukiambia kuna chakula ile ambayo ulikuwa umeleta, hata kana kwamba alikuwa na pesa, hauwezi ukaona hiyo mwanaume akikubariki. Unajibu vibaya. Kwa hiyo ni kumaanisha kubarikiwa kwako kutegemea majibu yako. Sasa anasema ndipo Ayubu na alijibu Mungu wakati watoto wameondoka. Anajibu Mungu wakati mali imemuondokea. Anajibu Mungu wakati ambapo amegonjeka. Ayubu akasema ya kwamba ndipo alipomjibu Mungu ya kwamba na kusema najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote. Imagine. Niĩ ti Ayubu. Nĩnjũĩ we Ngai no ũhote gwĩka maũndũ mothe. Mũndũ wonaga Ngai na kuona na maitho nĩ mũndũ ũtalimitaga Ngai. No limitation. Unamwambia Mungu, mimi Mungu ndio. Kwetu hatuna kitu. Kwetu sijawahi kukutana na gari. Kwetu hatujajenga. Lakini vile ninajua wewe Mungu najua unaweza fanya mambo yote. Niĩ nĩnjũĩ Ngai no wĩke maũndũ mothe. Gũtiramakania kana kwanyu kũhana atĩa. No mũndũ mũgima ũrĩa ũcokagĩria Ngai nĩ ũgũtegemea ka Ngai, nĩ ũkũmuona kana nĩ ũkũmũigua. Ayubu baada ya mateso yote alimjibu Mungu, hakukasirikia Mungu, hakunung'unikia Mungu, bali Ayubu alimwambia Mungu ya kwamba mimi Mungu, vile ninajua ni ya kwamba najua waweza kufanya mambo yote. No limitation in God. You can do all things. Hallelujah. Ngai no ũtongagia andũ, no ũrutaga andũ rũkũngũ-inĩ. Ngai no wĩgocithagia na andũ, akahingũra mĩrango ya igera tondũ gũtirĩ ũndũ atangĩhota. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na Mungu kufanya hiyo mambo yote hakuna mtu ataomba ruhusa. Alisema I know you God, you can do all things. Sasa nani angejua Rasuga kunaweza kuwa na gari? Nani angejua Rasuga wakati kama huu kulikuwa na kanisa kama hii?
Nyingi sana. Najua sadaka ya kwanza tulikuwa na ndugu wetu Muredi ambaye ni pastor kule Witeithie. Na wale watu ambao tulifungua na wao wa kwanza tulikuwa watu kama 10 hivi, 11. Sadaka yote, na kuna watu walikuwa wanakuja hapa kanisa. Ilitolewa sadaka ya shilingi 22 hapa. Na kumbuka kuna mtu mmoja alitumwa na Mungu hapa. Na tukiwa hapa na hiyo shida, Mungu alikuwa ananenea mama mmoja wa mwingine. Hapo na Nyaru Highway. Huyo mama alikuwa anakuja na tafa, imagine. Kanisa hapa akana mbele akana nyuma. Tukiona 22, mutumia ũcio aragĩrĩirwo nĩ kĩhoka na taba. Na akikuja alikuwa anatoa ngiri moja. Ndakĩmenyaga nowe gũtirĩ ũngĩ. Wewe ndũramenyaga ũndũ ũcio. Sasa nilikuwa naona anaingiza taba, najua ngiri nĩ yaingĩra. Hiyo automatic hiyo nĩ yaingĩra ngiri. Nikiona nakuja najua ngiri inaingia. Na huyo mama tukija kai kanisa. Alikuja kwa Reverend Kinuthia kule town. Maana aliona vile tunateseka hapa. Nilikuta amenunulia mabati ya hii kanisa. Karibu mabati nusu yake na anairwo kariditi ya ngiri 5,000. Huyo mama. Wamenya ũrĩa Ngai ekaga, twanjia kũgĩa mĩri na andũ manjia kũũka. Ndacokire rĩngĩ. Ndageria kũmũhũrĩra thimũ, haro ĩ mwana wa ithe witũ, rĩu nĩ kwanjia gũka andũ. Siku moja kuna dada moja alikuja ofisi akatoa sadaka ya sijui ya 5,000. Mũrĩithi tondũ warĩ treasurer hĩndĩ ĩyo okire kũnjĩta, Ngai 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 okĩte. Watu wanatoka mbali. Akasimamisha akasema, nĩ ngoro njerũ. Unajua ni shida tu. Mũrĩithi alikuwa anaona muujiza. Kuna vitu vingine. Nataka nimwambie God can do everything. Niĩ ndieciragia atĩ no nginya ngari ĩrĩa thiaga no ndĩ haha. Ndieciragia hĩndĩ twakinyire tũkĩenda gũthima kĩoro haha kĩaria haha. Nikaita Maruta hakukuja. Ndio nikajirie kwenja kĩoro haha. Kaanza kuchimbua choo hapa, choo hapa. Na hiyo choo ilikuwa ina kakoji ya nyuma. Sasa kuingia ndiahingĩkaga ndio nyite rĩ na kũu thĩinĩ. Kũrĩ kũndũ Ngai arutaga andũ a Ngai. Kwa kuna mama mmoja anaitwa Mama Wangari wa Mwiro-inĩ. Miss Mwangi. Alikuwa na kamsichana yake kalikuwa kakikuja hapa anasema, "Tuthikainere atari kioro kila kioro kakunyitira murango." Sasa kalikuwa kanajua hiyo. Kanaitwa Agaki. But there is God in heaven. Nĩnjũĩ Ngai no ahote gwĩka maũndũ mo. Nĩ gũcungwa kwĩna ngari. Kaĩ mũtoĩ mawĩko ma Ngai. Na twecucagĩra na tũmithikiri. Ũyũ ũkaga rũcinĩ tene nake. Niĩ ona nĩndakĩmenyirwo twĩ cirika witũ. Rĩtwa Ngai rĩrogocwo. Nĩguo tuone Ngai wa kuoneka. Kinya rĩa mbere, don't limit your God. Gũtiramakania karia ciaku na tũrĩa tũrorutaga. No ma Ngai no ahote gwĩka maũndũ mothe. Ayubu wakati aliconfess hivyo, Ngai akaanza kuona, he, Ngai ndĩna mũndũ mũgima haha. Ngai na mũndũ mũgima haha. Ngai yaani akaanza kuona mtu amekomaa huyu. Point ya pili, Ayubu akaongea namna gani? Najua ya kuwa waweza kufanya mambo hayo yote na ya kuwa makusudio yako haiwezi kuzuilika. Ũrĩa Ngai ũpapacĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩria. Gũtiramakania kana gwĩ corona, no ũrĩa Ngai ũpapacĩte kuna mtu atazuilia. Ona ndũkanaticio nĩ mũndũ atĩ ndarehinga, ndarakwĩhingĩra, nĩakehinge na ehingũre. No ũrĩa Ngai abangĩte, ma no ũgũtuĩka. Ndinicagwo nĩ andũ atĩ, ĩĩ nĩ ndĩrahoerwo ũru, ndĩrekĩrwo atĩa, nũ ũrahoya? Ngai ahingũra mũrango nĩ ahingũra. It doesn't matter. Niĩ haha ngaha ĩ gĩthima, gũkũrathimwo biũ. Haha nĩo niĩ ndanete mbeca itarĩ ndona mũtwe-inĩ wakwa, tondũ ndigire kĩonete mbia icio. Hiyo kakari wakati nikanunua ya kwanza, Ngaigua Ngai anjĩra ndĩkaneane. Wakati nilikapeana hapa, nikasikia Mungu amenizungumzia, oh ndendia nake Ngai no akũhinge. Ngĩigua Ngai anjĩra twarĩra mũnene mbia icio. Ngĩigua ngatinga. Rĩu thiaga magũrũ, rĩu thiaga ngĩnengeragia andũ. Rekei ndĩmwĩre, gũtwara wiki igĩrĩ itiathirire katika hii madhabahu. Ndio ilikuwa safari yangu ya kwanza mtu mmoja kunipatia 550,000 pamoja na 90,000, zote inakuja 640. Mtu mmoja. Aregecagi. Ndathiaga bengi kũria atĩrĩ, ndoragia kĩ, ndoragia balance. Ndonaga ta ikũhũrwo nĩ andũ a bengi. Najua sitawahi kuwa na pesa kama hizo. Sasa nilikuwa naenda tena huyu, nikienda kesho napandisha tena. Niandikie balance. Na tena nĩ kĩndũ kĩũru. Ciama nilikuwa nanunua gari, sasa naona nĩguo ndaigũkire atĩ Ngai nĩgũragwo Japan na internet. Ũngĩonire na Shida. Oh, haha, haha. Haha Ngai. Haya tũmĩgũnda handĩirwo kĩgongona gĩkĩ. Haya na hapa kuna Mungu hapa. Yale mambo Mungu amenionyesha hapa hata nikiwa leo sijaonyeshwa. Ngai nĩegũcithage na hiyo cio ndũ. Cio monekaga ta matarĩki. Haha nĩho ndagĩire interdenomination. Watu si wa hii madhabahu walikuwa wananiletea sadaka, wanakuja na fungu zao, wanatambua mimi ni pastor wa hii Mungu. Makubwa ikatendeka. Sasa Biblia inasema kile Mungu amekusudia hakuna mtu atazuilia. Rĩu wamenya gũtirĩ kĩrĩa Ngai abangĩte gũtirĩ. Tiga kũmaka. Kama ni COVID haitazuilia. Nimekwambia this week nimeombea gari ya Pastor nani? Pastor huyo William. Juzi Saturday dada moja alitoka Naivasha na 100,000. Kaniambia Bishop, na mimi nataka tu tengeneza kanisa la Pondo. Na nimeguswa na Mungu. Rada yake ageni kanitha. Ona ina akigiria uguo. Abo no ndigukwira. Hiyo maneno. There is God in heaven. Mwathani agocwo. Mwathani akumio. Na rĩu nĩ tondũ wa maũndũ macio tondũ ndikũhunjagia. Ndamũrathĩra mwanjie kuona Ngai na maitho manyu. Mwanjie kuona Ngai na maitho manyu. In Jesus. Kwanza hii watu ambao tuko chini ya hii mwavuli kuna neema, kuna grace. Na hii grace kama hutaelewa ni shauri yako. Kuna neema. Kuna grace. Sasa ukiangalia mitandaoni hata kwa nini? Ni wachungaji wa CFF wanahubiri. Yaani kule kwa Ino. Leo kulikuwa wangapi? Leo kikakaa kidogo. Nĩkĩ we? Egũtarĩ na neema. Takarwo kangĩ mũnene ahunjia kĩega mũno. Arathandũrire ndeto andũ mararagia. Wiki sijui wiki hii. Na akikuja kuhubiri napigwa simu. Bishop uko wapi? Ombea mtumishi wa Mungu. Na nikaingĩrĩra hau. Nĩkĩ we? Ũrenda kuma mũnene thutha ũguo. Na mũtumia ũkĩ augire ona ngui nĩrĩaga rĩu tiki. Come on. Fuata. Kifuata kuna kitu utapokea. He, Mwathani akumio. Rĩu nĩko nake mwĩra atĩrĩrĩ, mwanjie kuona Ngai na maitho manyu. Mwanjie kuona Ngai na njĩra cianyu. Ngai onekane thĩinĩ wa mĩciĩ yanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya! Ĩra ũcio ũngĩ Ngai no ahote. Tinda ũkigiagĩte haha. Tahũra mbica. Rĩu we ndakĩrĩ na wĩra ũkĩte mũcemanio. Ũkwenda na ndiũĩ kana twĩta mũcemanio na ihenya. Ũke na wone ahunjia ũpake hau na nĩ yandĩke rĩtwa hau nĩ ũhunjirie. Na kanitha ĩndĩtwo kanitha. Wanĩrũgamagio nĩ thirikari. Hii ya kanisa unataka nini? Andũ angĩ mekũrũgamĩtie ngiuma ndĩmũthĩ ndahunjia Naikuru. Wale ndũri tulikuwa na hawa na hapo nĩkĩ mũrenda mwathi kanitha. Mnaendeleaje? Mambo iko sawa, endelea. Mũndũ ndakumagia mbere, tie kugia na hau. Bwana asifiwe sana. Mimi nataka nimwambie kwamba hii kanisa itaenda mbali. Hii ndiye furaha yangu. Kũrĩa ndanjĩrĩirie, this is the mother church, nĩyo ndakianĩirie. Gĩtungata nĩ ũrĩ ũrimũ, twakianĩtie ũrimũ wa mũingĩ mũno. Tũgĩkiania na hii madhabahu sijui kwa nini. Hii ikafunguliwa na askofu mkuu. Ũngĩthiĩ twakĩte kambau na agoka, twarehete rekodi itũra rĩrĩ. Hata huko sijui kama mlitoa. Kulikuwa na kabau officially open au milio Nairobi. Ile revival ilikuwa mahali hapa. Hata Apostle Kimani alikuwa anashuka hapa. Na tulikuwa tunakutana hapa. Ome ukaigwo nĩ kĩ gĩ gũkũ. He injili yahunjirio kĩhwainĩ kĩmwe andũ mokaga maugĩte mbu kuma mĩgũnda-inĩ. Mahonokete. Wale ambao wanajua nani mama Hana ako wapi? Hapa kwao hapa. Rĩu nĩ ndonire family ya Wahana kinya mũkũrũ, amũrenga andũ othe. Kwahunjirio kĩhwainĩ kĩmwe andũ mokaga maugĩte mbu. Nĩ Ngai waria. Hapa kuna kitu. Hapa kuna kitu in Jesus. Simama na miguu yako tuombe.